Na mpenzi mtazamaji, popote pale unapoendelea kutufuatilia, kama unavyoona hili ni jengo ama ni aina ramani ya jengo ambalo Yanga wanataraji kulijenga. Yaani ni mradi ambao Yanga wameubuni kutokana na kile ambacho wanahitaji ukifanye. Kumbuka tu kwamba Yanga wapo kwenye hatua ya mabadiliko, na jana ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wanakubaliana wanachama na wapenzi wa soka wa klabu ya Yanga, ambapo walihudhuria viongozi mbalimbali, na kama mnavyoona na huo ndio mjengo wenyewe ama mradi wenyewe ambao unataraji kujengwa ndani ya klabu ya Yanga kule Kigamboni. Na kama unavyoona hapo ni baadhi ya maeneo tu ya nje nje ya hilo jengo ambalo linataraji kuwa hivyo, na kama mnavyoona magari yale, parking ni sehemu ambayo wanapaki magari mbalimbali, ambapo takriban ya magari 90 yataweza kwa kukaa hapo. Lakini kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa ni kwamba Yanga wameamua kubuni mradi wa aina hiyo, kutengeneza mahusiano mazuri sana sana sana, ili wachezaji watakapokuwa wanakuwa kambini, basi wanakuwa katika mazingira salama kama unavyoona, na hilo ndilo jengo ama ndio mazingira safi na salama kabisa ambayo yapo kwenye huo mradi ambao unataraji kuwepo kwenye huo mradi. Kama unavyoona mambo si haba, mambo ni mbashara kabisa, mambo ni safi, mambo ni murwa kabisa kama unavyoona, na ndio hicho kinachoendelea ama ndo ule mradi ambao Yanga ameonekana kuwa tishio kubwa sana kwa kile ambacho wanakifanya. Endapo watafanikiwa kutengeneza mradi huu, basi watakuwa mbali zaidi, watakuwa wamefanya mapinduzi makubwa sana. Yanga itakuwa imepiga hatua moja ama nyingine kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kama unavyoona, hivyo ni baadhi ya vyumba ambavyo ni ghorofa, ambapo walisema kwamba ghorofa ya kwanza, ya pili hadi ya tatu kutakuwa na ile wachezaji, vyumba vya wachezaji kukaa, lakini pia bila kusahau benchi la ufundi namo watakuwa wanakaa kama unavyojua, lakini pia viongozi mbalimbali ambao watakuwa ndani ya klabu hiyo. Kama unavyoona mataa kama hayo, hadi jengo limeandikwa Young Africans kutokana na ubora ama namna jinsi ambavyo wameamua kulibuni. Sio kwamba limejengwa, ni ramani tu imechorwa kwa namna jinsi ambavyo jengo linatarajiwa. Na huu ndio uwanja wa mazoezi kama unavyoona, majukwaa kama yote wa wale ambao watakuwa wanashuhudia mazoezi kama unavyoona, the home of champions, Young Africans, the home of champions. Yani wale ambao wanakuja kuangalia mazoezi basi wanakaa humo, wanatulia, wanakuwa wapole, wanaangalia kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Ndivyo ilivyo, uwanja mzuri, uwanja mnono, mazingira salimini salama kabisa, bila yasiyokuwa na makando kando. Mtu akichukua ubingwa usianze kulaumu kutokana na ubora wa mazingira. Lakini hii ni swimming pool, yani ile sehemu ya kuogelea. Kama unavyoona hapa wachezaji kuna muda anatakiwa waogelee, ni moja ya sehemu ya mazoezi kama unavyoona hapo. Mambo si haba, mambo ni mbashara, mambo ni safi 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 kabisa. Oh, kama unavyoona hapo, moja ya mradi mzuri sana sana sana, mazingira fulani hivi amazing huko Kigamboni. Yes, ndo mambo yapo hivyo bwana, kama unavyoona. Lakini pia yule ambaye atakuwa ametembea na gari lake analipaki maeneo kama yale. Yes, kama unavyoona, hiyo ni sehemu ya parking pia ambayo walielezea kwamba sehemu mojawapo ambayo itakuwa inapakiwa nini na nini, kama unavyojua michezo mbalimbali itakuwa inafanyika hapo. Kama unavyoona mambo ni si haba, mambo ni safi kabisa. Hao ndio wananchi bwana, hao ndio timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, kwa kile ambacho wanataraji kukifanya katika kuelekea hatua ya mabadiliko ambayo watu wengi wamekubali, 100% wamekubali hatua ya mabadiliko ifanyike ndani ya klabu ya Yanga. Mambo ni hivyo, mambo ni safi kabisa, taa kama zote, watu wanapiga mazoezi hadi usiku, namna jinsi ambavyo mambo tu yatakavyokaa fresh. Lakini muonekano wa usiku jengo litakuwa linaonekana hivyo kama unavyoona, amani itakuwa hivyo, mambo yatakuwa hivyo kama unavyoona. Kwa hiyo yani mambo si haba kama unavyoona, taa zimewaka usiku, lakini bado uwanja unaendelea kuvutia, uwanja wa kushindia kesi mahakamani, uwanja wa kukopea Kopo Benki, mazingira safi kabisa, mazingira ambayo ni amazing kama unavyoona jengo hilo hapo ndugu yangu. Na mpenzi mtazamaji, popote pale unapoendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Popote pale ulipo, kazi yetu ni moja tu, kuziweka masikioni pako zile taarifa ambazo zinakuwa zinaendelea. Hiyo ndo taarifa ambayo inahusu ndani ya klabu ya Yanga. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @AlmanusMwasenga. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante.